Salimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Na leo Mungu ametupa neema tujifunze kitu ambacho kitaweza kukusaidia kwenye safari ya maisha yako ya mahusiano. Leo tumepata neema ya kupata topic inayosema ukiona ishara hizi sita, jua huyo anakupenda na ataambatana na wewe na atakuwa pamoja na wewe. Ina maana hizi ni mbinu ambazo za kujua kwamba ni uhakika yupo kwa ajili yako, ni mwenzi, ni mchumba, ni mtu ambaye mnataka kuingia kwenye ndoa. Lakini pia ni mbinu pia za kuweza kuzuia au kuondokana na watu wanaopoteza muda wako. Sasa leo nataka nikufundishe, kabla ya kuangalia hizo pointi sita, nataka tujue haya kwamba how to avoid the time wasters. Uwezeje kuepuka watu wanaopoteza muda kwenye maisha yako. Kumbuka safari ya uchumba, usipokuwa makini, inaweza iwe ni safari yenye milima na mabonde. Milima ambapo utashangaa utapanda ni kama unaenda sawa na mtu fulani, lakini baada ya hapo unaingia bondeni, mtu fulani anakukimbia na unashangaa amekuachia majanga, amekuachia mimba, au ameacha mambo ambayo hayafai, na amesha kutumia muda mwingine, au amesha kuibia muda mwingine, au muda mwingine amesha kupotezea miaka kadhaa ambayo ulihisi kwamba nimeshapata na ukamvumilia mtu, lakini akaja akaondoka. Lakini pia lazima uwe tayari kuelewa attention na intention. Je, yuko tayari na ana kusudi gani? Kuna vitu hivyo viwili lazima uvielewe. Kuna intention, makusudi ya Mungu, ya mtu fulani huyo kwenye maisha yako, lakini je, ana attention, yuko tayari kwa ajili ya mahusiano? Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi. Wengi wa dada, wengi wa kaka wamepoteza muda mwingi sana kwenye uchumba, kwenye mahusiano ambayo hayana matunda, ni kwa sababu hawakuweza kujua vitu gani wavitumie ili wasipoteze muda na watu ambao wasio sahihi, lakini pia hawakuweza kujua attention, utayari wa mtu fulani, lakini pia na makusudi ya mtu fulani. Sasa ni vitu gani uvifanye ili ujue kwamba mtu fulani yupo kwa ajili yako, anakuhitaji na ataweza kukuoa au ataweza kuolewa kwako? Cha kwanza, lazima utachunguza na utajiridhisha na kuona. Ukifuatilia vizuri kwa ndani, utaweza kugundua nia yake. Kwa hiyo unahitaji kuwa mchunguzi, unahitaji kupata uhakika, sio tu kutokea kitu ukakiamini kwa juujuu. Hapana, wengi wamepoteza muda kwa kuamini kwa juujuu bila kufuatilia. Lakini kitu cha pili, angalia, je, wao pia wana umakini kwako? Wewe kama jinsi ulivyo na umakini kwao, angalia, je, wao wana umakini kwako? Wanaonesha interest kwako? Wako tayari kujitoa au wanahitaji kitu fulani kwako ili waondoke? Lakini kitu cha tatu, je, wanafuatilia, wanazidi kukufuatilia na kuzidi kuwa wawazi na wakweli baada ya kudate kwa mara ya kwanza au baada ya kuonana. Kudate sio kufanya tendo la ndoa. Kudate ni kukutana, kujuana, kuongea mambo ambayo yanaanzisha yale mahusiano ya mwanzo. Ndio maana huwa nishawaambia watu, ukiona umeingia kwenye first date au kwenye kukutana na mwenzi wako mara ya kwanza, lakini ukaenda kufanya zinaa au ukaenda kujitoa au ukaenda kuonesha kwamba umeshachanganyikiwa, jua umeshapunguza credibility ya kuja kupata matokeo. Sasa unachotakiwa ni kwenda na kuhakikisha, kujiuliza, je, baada ya kukutana nao mara ya kwanza mkazungumza, je, wanaonesha interest na kuzidi kufuatilia? Kama ukiona mtu amekuja kwa bashasha lakini baadaye akaanza kupoa na kukimbia, jua huyo mtu hakuwa na interest, kwa sababu mtu kutokuwa na interest kwako si kusema wewe si mzuri, si kusema wewe huna thamani. Hapana, kila mwanadamu anapenda variety. Mimi naweza nikuone mzuri, lakini mbele ya macho ya mtu mwingine asikuhitaji kwa ndoa. Anaweza akupende sawa kukuona au atake kukuchezea, lakini asiwe tayari kukuoa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ambavyo lazima tuelewe. Kama jinsi tulivyo na vidole vigumba vya tofauti, lakini pia na mapendeleo yetu kwenye maisha ya watu fulani yanakuwa tofauti. Lakini kitu cha nne ambacho lazima ukiangalia ujiridhishe kama kweli mtu fulani yupo kwa ajili yako na yupo anakuhitaji na wenda aingie kwenye ndoa na wewe, angalia, je, wanapanga ratiba ya kuonana na wewe? Kumbuka, mnapokuwa kwenye system ya kutaka kufanya uchumba ambao utaleta ndoa, kumbuka kuna timetable au tunasema ni ratiba ya kukutana. Mnaweza mpange labda baada ya wiki fulani tukutane tuongee, au baada ya siku kadhaa tunapanga. Je, yuko tayari kupanga muda au wewe ndo unayehangaikia maisha yake, unahangaikia muda wake? Nakumbuka uwekezaji kwenye uchumba lazima uwe wa pande mbili, ili ile ndoa au yale mahusiano yatakayojengeka yasije yakalemea upande mmoja. Haya nayokufundisha ni mambo ambayo ni ya msingi, lazima uyaelewe, kwani ndo kanuni za Mungu alizoziumba kwa mwanadamu, na asilimia kubwa mwanaume ndo anafuatilia sana yale mahusiano. Japo sisemi mwanamke usionyeshe ushirikiano, hapana, lakini mwanaume atakuwa anapanga ratiba vizuri na kuhakikisha nyote mnaenenda katika misingi. Lakini ukiona mwanamke wewe ndo umepanga ratiba kali ya kuzidi kutaka kumwandama, kutaka kujua kwake, kutaka kujikomba kwake, jua huyo ni mtu ambaye hayuko na muda na wewe. Lakini tano, je, anakuhusisha wewe kwenye mambo fulani fulani ya maisha yake? Je, kuna vitu anakushirikisha, mipango juu ya maisha mtakayoyaishi, watoto mtakaozaa, maisha baada ya kuoana, au maisha ya kiuchumi, au maisha yoyote yanayohusu, au maisha ya ndugu zake na familia? Kuna vitu anakuhusisha. Ukiona mpo kwenye mahusiano na mtu lakini hakuhusishi kitu chochote kuhusu yeye, jua huyo ni mtu ambaye huenda anakuhitaji tu kwa juujuu, lakini hayuko serious na wewe. Lakini mwisho, je, wanahitaji kuwa comfortable wakiwa na wewe? Kuna watu wengine utashangaa upo nao kwenye uchumba, lakini wakiwa wanapita njiani au wakionana na watu hawako comfortable na wewe, hawajiamini, hawahitaji watu wawajue, hawahitaji watu wawaone pamoja, hawahitaji watu wawaone mkiwa pamoja. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu huyo hakuhitaji kwa ajili ya kukaa naye, kwa sababu kuna vitu utavizuia kwenye maisha yake. Kwa hiyo anachokuwa anahitaji labda ni tamaa fulani, inaweza iwe ni tamaa ya zinaa, tamaa ya fedha, kwa sababu kihalisia mwanaume anao uwezo wa kutembea na wewe na kuzini na wewe hata kama hakuhitaji kwa ajili ya mahusiano ya ndoa. Ndio maana kuna watu wengi, wadababa wengi wanaweza kwenda kununua malaya, lakini pia ndio maana unaweza kuona wadada wengi wanaenda kujitoa miili yao kwa ajili ya kupata fedha. Kwa hiyo mtu anaweza kukupenda kwa ajili ya kitu fulani, au unaweza kumpenda mtu kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo hivi vitu sita ukivichunguza, ukijiridhisha, ukaviona kwa yule mwenzi wako ambaye unamhitaji, ndipo utaweza kugundua ni mtu yuko serious na wewe au anakupotezea muda. Kumbuka, ukikiuka kanuni yoyote kwenye maisha ya uchumba, ya ndoa, au maisha yoyote yawe ya kiroho, ya kibiashara au ya kimafanikio, ina maana moja kwa moja utaweza kupata madhara. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka Mungu amenipa neema nikufundishe na nikufunulie mambo mengi sana ambayo yataweza kukuongoza hapa duniani. Lakini pia yote kwa yote usiache kuona, je, mtu huyo anampenda Mungu na yuko serious na Mungu? Ukiona mtu yuko busy na Mungu, yuko serious na Mungu, asilimia kubwa anaweza kuwa mwaminifu na asilimia kubwa anaweza kuleta matokeo. Lakini japo si lazima umwamini kirahisi, kwa sababu kuna wakati malaika nao, shetani naye anavaa sura ya malaika. Sasa yote kwa yote nikukumbushe, nina vitabu, nina ushauri. Mamilioni ya watu ambao walikuwa hawana ndoa wamepata ndoa, walikuwa hawana wachumba wamepata wachumba, waliokuwa wameachwa wamekubalika, waliouzalishwa wakatelekezwa, sasa wana ndoa. Kuna mambo mengi sana ambayo nawafundisha mamilioni ya watu na wanapata matokeo kwa jina la Yesu. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, unaweza kuja Kimara Korogwe, tupo Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Lakini pia una uwezo wa kututafuta tukakupatia vitabu na ushauri, na mamilioni ya watu wanapata matokeo. Usikate tamaa, usichoke, usijione kufeli, na wakati unaweza kupata neema na kufunguliwa na kupata matokeo. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.